Katika ile eneo kama tulivyoona, hii ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo, na kama unaona ni wizara, ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Ni Chinangali Block Farm Dodoma 1, ni mradi wa mashamba ya pamoja Chinangali BBT. Naona iko na ajenda 1030 na tumetoka kutembea katika eneo hili ambapo tumeweza kutembelea mashamba ya wakulima binafsi. Tumeona shamba la zabibu, na hapa hii ni barabara kubwa kabisa kuelekea jijini Dar es Salaam, na hapa ndiyo barabara inayochepuka kutoka barabara kuu. Hapa kama unavyoona hii barabara kubwa kwenda Dar es Salaam kutoka jijini Dodoma, lakini hapa tunachepuka kuingia katika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya mashamba makubwa ya pamoja, block farms. Lile pale gate kama ulivyoona. Ndani ya eneo hili tunaona fursa nyingi sana, ikiwemo fursa ya uwepo wa makampuni ya kukopesha pembejeo hasa zana za kilimo kama matrekta. Wakati ujao tutaenda kuzungumza nao na kuonesha masharti yao yakoje. Lakini pia tumejifunza pale ndani kabisa eneo hili, tumeona jirani kabisa ama ndani ya eneo kuna kiwanda kikubwa kinajengwa cha kusindika zabibu. Lakini hapa pia kuna eneo ambalo limetengwa, eneo kubwa kabisa la mashamba makubwa kwa ajili ya vijana, wale vijana ambao wanawezeshwa mikopo na kupewa mashamba pamoja na kuhakikishiwa upatikanaji wa masoko ya mazao ambao wanastawisha ndani ya mashamba haya. Huu ni mradi maarufu wa Building Better Tomorrow au Jenga Kesho Iliyo Bora ama BBT. Na hapa ni eneo ambalo lipo jijini Dodoma, na tumeweza kuonesha ndani ya eneo hili pia kuna miundo mbinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo mambo yote, uwepo wa barabara katika eneo hili, uwepo wa kampuni za kukopesha wakulima, uwepo wa miundombinu ya maji, uwepo wa viwanda, uwepo wa mambo mengi sana. Eneo lenyewe ni tambarare kama unavyotizama, yote inachagiza kwamba eneo hili kuna fursa kubwa sana.
Haya matawi tayari hapo yashakomaa. Kwa hiyo anakuruhusu ukatie, na unaposema unakatia au una pruni, unaruhusu zabibu kuzaa.
Okay. Hapo unakatiaje principle unaofuata ya msingi?
Hapo unapokatia
Tuonyeshe kidogo.
unaona kama tawi hili hapa. Unaona si kuna jicho hili hapa. Tunahesabu jicho la kwanza, hili jicho la pili.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa mzao mkubwa ambao nasema wa kiangazi, lazima ukate uache macho mawili, unakatia hapa.
Okay.
Unaacha macho mawili.
Sawa.
Kwa msimu kama hivi nilivyokuwa nimekatia, si unaona nilikokatia? Nilikata hivi kwa makusudi kwamba nizalishe matawi yawe mengi. Na maana sikutaka nizalishe matunda.
Okay.
Ningetaka nizalishe matunda, sheria lazima ukate waache macho mawili.
Macho mawili kutoka kwenye shina kuu.
Toka kwenye shina kuu lazima waache macho mawili.
Macho mawili. Sawa, naona kama imeshaanza kuweka matunda kabisa. Kama hapa. Naona hapa, samani kidogo muonesha mtazamaji wetu. Hii hapa kuna matunda. Sorry, naweza ehe.
Hapa kuna tunda.
Okay.
Sasa moja moja zilizaa kwa sababu sikuziruhusu zizae.
Matunda tayari.
Na maana tu moja moja kama kile.
Ao. Kwa nini unazuia sizae mwanzo mapema? Kwa nini zichelewe?
Yaani kwa msimu wa mwezi wa pili waga zaidi unapenda kuzalisha matawi yawe mengi.
Okay.
Alafu pia waga kuna changamoto ya wadudu wengi kwa sababu ya masika.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kupenda kama unaweza kaamua kwamba uzalishe hata kwa mwaka mara mbili, ndio sheria za zabibu. Kwa mwaka lazima uzalishe mara mbili. Lakini uamuzi wako. Unaweza kuona kwamba ngoja tu nizalishe mara moja.
Okay. Zalisha mara moja ambao unazalisha hiyo ni ya mwezi wa ngapi ambao unazalisha sasa badala ya mwezi wa pili? Hapana, unasema kuna wadudu wengi.
Yaani kuna waga msimu mdogo waga na mwezi wa pili. Unaweza kusema msimu bado chache.
Bado ina uchachu.
Bado chache.
Okay. Wow. Tuseme matunda tangu kuchanua mpaka ile unaenda kuvuna na kuchukua muda gani?
Ni miezi minne hadi mitano ndio unaanza kuvuna, ndio ishatengeneza sukari kabisa.
Miezi 4
Na ndio maana kwa mwaka unavuna mara mbili.
na sukari.
Kwa mfano hii hapa mimi nilipruni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10.
Okay.
Naona. Kwa hiyo mwezi wa pili wa tatu, hata hivi nilichelewa kidogo. Mwezi wa pili nilikuwa natakiwa aanze kuvunwa. Kwa hiyo nishavuna mwezi wa pili, napumzisha mwezi wa tatu. Wa nne na ipruni tena. Unakuja kuvuna mwezi wa 9.
Okay.
Maana hata yenyewe kwenye kupruni kuna stage. Kuna stage ya kupruni. Kwa hiyo kwamba yani inategemea kipindi cha joto ndo kipindi cha kupruni, sio baridi.
Wakati kipindi cha joto. Kwa nini?
Yani yenyewe ndivyo ilivyo kwamba kwenye baridi haitaki.
Labda haitaki, okay.
Na ndio maana kwa hivi kwa Dodoma hii Kondoa hapa walijaribu kulima zabibu Goma kwa sababu ya baridi.
Okay.
Kwa hiyo kwa Tanzania nzima ulime si Dar es Salaam, si ulime Mbeya, unaweza kushangaa likasitawi
Tagoma.
Lakini
lakini
Isiweke matunda.
lisitoe yai matunda.
halisitoi matunda. Na ndio maana kwa Tanzania nzima kilimo cha zabibu kipo Dodoma tu.
Ni sahihi.
Labda na Singida ndio wameanzaanza nao.
Okay.
Nao kidogo nakubali kubali.
Singida. Okay.
Hata wale wanasema kwamba hii zabibu historia kwamba ililetwa na wamishonari wazungu.
Sasa
Walipokuja mara ya kwanza walifikia Kondoa. Walipojaribu iligoma.
iligoma.
Walipotoka Kondoa wakaja Bihawana. Kama unasikia Bihawana, Bihawana. Ndio wakaenda kusimika pale. Kwa Dodoma mwanzishi wa zabibu ni Bihawana.
Hawana.
Bihawana ile mbabala yote ndio inakuja paka huko. Kwa hiyo yenyewe ina sehemu maalum, sio kwamba kila sehemu unalima zabibu.
Unaweza ukalima.
Hapa. 700, 500, 700, kati ya kwenye 1000 au 700 hivi. Sehemu moja.
Okay.
Kwa hiyo ni gharama ambayo shamba inaweza kugharimu kama milioni 13, 12. Lakini wakati huo pamoja na kuchangia nguvu zako wewe.
Okay.
Lazima uchangie, maana ukisema kwamba kila ni hela
Kila kitu inakuwa itazidi zaidi hapo.
inakuwa itazidi zaidi.
Ilikuwa ni tuna hiyo ni upande wa kile kilichoingia. Kile kinachotoka vipi? Kwa mfano tuseme baada ya miaka 3, tuseme kuna miaka 2, miaka 3. Ule mwaka wa kwanza ule unategemea angalau kupata shilingi ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Kama umepata tuseme umetunza vizuri ukapata tani 7 tuseme.
Umetunza vizuri. Na zabibu ina kawaida kwamba unapoanza kuvuna pale, uoga inaanza kidogo. Kwa mfano, unaposema unaanza kufundishia, kwa eka moja unaweza kupata tani moja, tani moja na nusu. Mwaka ule wa kwanza kuvuna. Lakini kadri unavyoenda inakomaa. Hii zabibu inaweza kukomaa mpaka unene wake ukafikia kama mti huo hapo. Ndio kawaida hii zabibu hii.
Sawa sawa.
Inaweza kukomaa ikafikia unene wa ile shina. Sasa wakati huo mche mmoja tasmini unaweza kuvuna tani nani kilo 5. Kilo 5 au 3.
Kwa mwaka wa kwanza wa mavuno.
Kwa miaka kama miwili mitatu hivi.
Okay.
Umeitunza vizuri, una maji yako na kila shina kuna mti, kila shina una mti. Yaani hapo tani 5, tani 7 ukosi. Inakula maji vizuri. Huwezi kukosa tani 7. Umekosa sana sana tani 5 4.
Tuseme umepata tani 5 hiyo. Ni sawa sana shilingi ngapi kwa mfano ukiuza matunda kama matunda?
Hujambo na karibu katika channel ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Safari yetu ya utafiti, udadisi na uchunguzi juu ya kilimo na fursa mbalimbali za biashara jijini Dodoma inaanzia katikati ya jiji na kisha tunaendelea kupitia barabara kuu ya Morogoro ielekeayo Dar es Salaam. Hii ni ndio barabara kuu kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Njiani katika barabara hii tunakutana na stendi kuu ya mabasi jijini Dodoma, na kisha eneo hilo jirani kabisa kuna eneo la viwanja vya maonesho ya Nane Nane, ambapo maonesho ya Nane Nane kitaifa mwaka jana alifanyika hapa. Lakini pia baada ya hapo tunaelekea eneo inaitwa Ihumwa. Hapa Ihumwa kuna kambi kubwa sana ya jeshi na kuna quarters kubwa nyingi, majumba makubwa ya ghorofa ya jeshi. Mara baada hapo tunaingia katika mji wa Magufuli maarufu kama Magufuli City, ambapo kuna uwekezaji mkubwa sana wa nyumba zenye kuvutia na mji wa tofauti kabisa, utafikiri labda pengine huko mtoni. Na baada hapo tunaelekea kabisa katika eneo la Chamwino, kisha Chinangali 1, Chinangali 2 na kisha tunafika Mwegamile. Mwegamile ndio eneo ambao kuna uwekezaji mkubwa wa mashamba ya kilimo, viwanda na mambo mbalimbali. Tunaenda kudadisi kwa kina kujua ni nini kilichopo hapa, na wewe Mtanzania ambaye upo Kasulu, Kigoma, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Mtwara, unaweza kutumiaje fursa hizi? Hizi fursa sio kwa ajili ya Wanadodoma tu, bali ni kwa ajili ya Watanzania, na hata kuna wanufaika wengine kutoka nchi za jirani. Mfano, tumeambiwa hapa kuna wanunuzi wa mazao mbalimbali wanaokuja katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kununua zabibu kwa mfano na mazao mbalimbali. Fursa zimejaa jijini Dodoma. Twenzetu tukaangalie katika mashamba makubwa kuna nini. Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Kwamba mbolea imeishiwa. Kwa hiyo unachimba mstari kama mtaro pembeni hapo.
Okay.
Ni shimo tu la kawaida kama labda naweza kama lula moja tu, futi moja na nusu hivi unachimba. Kwa hiyo unapochimba ndio unalishia nini mbolea. Tunasema kwamba unalishia mbolea.
Okay.
Kwa hiyo sasa maana kawaida ya zabibu mizizi yake huwa inatawanyika, inatafuta chakula kilipo. Kwa hiyo yenyewe mizizi itatafuta chakula kilipo.
Itakutana na chakula.
Japo kwamba hapa katikati labda chakula kitakuwa kimeisha. Na ndio maana kuna kulishia.
Okay. Kuna kulisha baada ya muda gani?
Wewe mwenyewe utakavyo, kwa sababu mbolea ya samadi haishi mapema. Itachukua ni muda sana yani. Mpaka uanze kulishia ni muda sana.
Muda sana. Sawa, kwa hiyo tipa moja uliosema ina maana ndani ya mbili na sorry.
Tipa 2.5. Nilipokuwa nimeweka mimi tipa 2.
Ambao kwenye ekari ngapi hiyo?
Tipa 2.5 ni mtaro huu.
What?
Ni mtaro mmoja.
Ni mtaro mmoja.
Sio kwamba tipa 2.5 ni shamba zima.
Tipa
Tipa 2.5 ni mtaro mmoja.
Mtaro mmoja.
Soma siala.
Na ndio maana nikakwambiaje?
Na urefu wa mtaro samani, tukizungumza hapa urefu wa mtaro kwa ile urefu yani na inachukua miche mingapi?
Urefu.
Mstari mmoja ambao unasema ni mtaro inaweka tipa 2.5 ya mbolea samadi, lakini ina urefu gani na inachukua miche mingapi ya zabibu?
Una mtaro wa zabibu una marefu mita 80. Haya matawi tayari hapo yashakomaa. Kwa hiyo anakuruhusu ukatie, na unaposema unakatia au una pruni, unaruhusu zabibu kuzaa.
Okay. Hapo unakatiaje principle unaofuata ya msingi?
Hapo unapokatia
Tuonyeshe kidogo.
unaona kama tawi hili hapa. Unaona si kuna jicho hili hapa. Tunahesabu jicho la kwanza, hili jicho la pili.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa mzao mkubwa ambao nasema wa kiangazi, lazima ukate uache macho mawili, unakatia hapa.
Okay.
Unaacha macho mawili.
Sawa.
Kwa msimu kama hivi nilivyokuwa nimekatia, si unaona nilikokatia? Nilikata hivi kwa makusudi kwamba nizalishe matawi yawe mengi. Na maana sikutaka nizalishe matunda.
Okay.
Ningetaka nizalishe matunda, sheria lazima ukate waache macho mawili.
Macho mawili kutoka kwenye shina kuu.
Kutoka kwenye shina kuu lazima waache macho mawili.
Macho mawili. Sawa, naona kama imeshaanza kuweka matunda kabisa. Kama hapa naona hapa, samani kidogo muonesha mtazamaji wetu. Hii hapa kuna matunda. Sorry, naweza
Hapa kuna tunda.
Okay.
Sasa moja moja zilizaa kwa sababu sikuziruhusu zizae.
Matunda tayari.
Unaona tu moja moja kama tuli.
Ao. Kwa nini unazizuia sizai mwanzo mapema? Kwa nini zichelewe?
Yaani kwa msimu wa mwezi wa pili waga zaidi unapenda kuzalisha matawi yawe mengi.
Okay.
Alafu pia waga kuna changamoto ya wadudu wengi kwa sababu ya masika.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kupenda kama unaweza kaamua kwamba uzalishe hata kwa mwaka mara mbili, ndio sheria za zabibu. Kwa mwaka lazima uzalishe mara mbili. Lakini uamuzi wako. Unaweza kuona kwamba ngoja tu nizalishe mara moja.
Okay. Zalisha mara moja ambao unazalisha hiyo ni ya mwezi wa ngapi ambao unazalisha sasa badala ya mwezi wa pili? Hapana, unasema kuna wadudu wengi.
Yaani kuna waga msimu mkubwa waga na mwezi wa pili. Unaweza kusema msimu mkubwa waga ule ni mwezi kuanzia mwezi wa 9.
Okay.
9 wa 10 ndio waga ule msimu mkubwa ambao unakuta sehemu kubwa wakulima zabibu waga wanatoa msimu huo.
Okay. Tumezungumza mengi. Kwa hiyo kuna ile miaka mitatu tutaanza kuvuna ekari moja. Miaka mitatu utaanza kuvuna.
Yaani baada ya miaka mitatu, miaka mitatu unavuna. Yaani unaanza baada kutoka ulivyoanza kupandikiza ni miaka miwili unaanza kufundishia.
Unavuna.
Lakini kuanzia miaka miwili mpaka mitatu ndio miaka ya kuvuna.
Ndo ya kuvumilia mpaka
Yaani kama unavyoona hii hapa, yaani tayari ishakomaa.
ambayo ina umri gani sasa hii?
Hapa kama miaka mitatu minne au mitano pamoja na ile ya kwanza ya kupandia.
Okay.
Ukiangalia hii hapa, unapoona hii hapa. Hii hapa zabibu sasa hivi ina mwaka mmoja.
Okay, na mwaka mmoja.
Hii hapa ina mwaka mmoja.
Inaenda inapishana katika shamba.
Yeye naye kaanza juzi juzi tu hapa. Naye alinunua hapa, hii sehemu alinunua.
Okay.
Alinunua akaanzisha yeye kama yeye.
Sawa sawa.
Yeye alinunua kiwanja kama hivi.
Okay, akaanzisha huko.
Akaanzisha hapo. Ina kama mwaka mmoja na nusu. Kwa maana yeye hapo tayari kuna process ndefu unapoona hii meza tunaita meza ya uzazi. Yaani matawi yamegawanyika yamelala hivi. Ni meza ya uzazi ambayo inakuwa imebeba haya matawi. Baadaye matawi unakuja kupruni, ndio unakuja kupata yale matunda.
Okay, sawa. Meza ya uzazi. Kwa hiyo lazima utengeneze meza ya uzazi kwanza, usiwe na haraka, sio?
Yaani lazima ndo hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza.
Kama unavyoona mfano, kama unaona kama hii hapa. Hii hapa bila kutengeneza meza ya uzazi hawezi kupata kwanza matawi kama haya. Hawezi.
Okay, hawezi.
Hawezi. Yaani lazima upitie kwenye meza ya uzazi.
Okay, shina kuu. Mimi nikisema meza ya uzazi ni kama vile unatengeneza shina kuu kwanza, au vipi?
Shina kuu hili hapo ishatengenezwa.
Ehe.
Lakini najaribu kumrahisishia huyu mtu ambaye hajawahi kulima kilimo cha zabibu.
Aha.
Sasa natafuta ile ni meza ya uzazi, naweza akafikiria meza ya uzazi naenda kujifungua clinic au yeah.
Sasa kwa mfano, ngoja njoo nikuonyeshe. Kwa hiyo bwana huyu hana mshauri, hana mtaalamu.
Okay. Ndio kusema kama mita naipiga kama mita 2 hivi kutoka kwa chini. Hiyo ili uweze kukata tengeneze meza sentimita 90, sorry.
Ni sentimita 90. Rula tatu. Kutoka chini ili utengeneze meza ya uzazi.
Rula tatu. 90. Na hapo ndio unaweka waya huu ambao umelazwa.
Unaweka waya wa chini. Huu kuna waya wa juu na waya wa chini.
Okay.
Kwa hiyo kutoka kwenye waya kutoka ardhini, waya wa chini.
Sasa. Okay. Sawa kabisa. Na mtaro kwa unazungumziwa ndo huu. Mitaro ya namna hii na huu ndo chini sasa.
Mitaro kwenda moja kwa moja.
Chini. Okay. Asante sana.
Kwa hiyo unakuta sasa mfumo mzuri wa zabibu, ya kilimo cha zabibu ni mitaro, sio mashimo.
Okay.
Sio mashimo. Mashimo ni kukwepa gharama.
Kwa gharama.
Maana zabibu na gharama. Kwa hiyo unakuta ni kukwepa gharama.
Okay.
Lakini sheria taratibu lazima uweke mitaro. Na mitaro urefu wake ni 2.5 sawa kwa 3 mapana.
Eta.
Na mbolea lazima uweke tipa 2, 2.5.
Okay.
Hapo unakuwa umeiboreshea zabibu.
Hapa pengine hamna, naona ipo karibu kabisa na mashamba ya serikali yale BBT. Hamna ile huduma ya kupima udongo, pengine kupimiwa afya ya udongo, pengine mkaweza kujua ni ipo.
Hiyo huduma ipo. Lakini huduma hii ilifanyikaga mwanzo kabisa wakati tunaanzisha haya mashamba. Kabla kuanzisha haya mashamba, kwanza udongo ulipimwa na wataalamu. Ndio maana tukaanzisha nini zabibu.
Okay.
Yaani asilimia kubwa kwa eneo la Dodoma zabibu inastawi sehemu zote kwa udongo wa Dodoma.
Na
Ukienda kwa mfano labda tuchukulie kwa Dodoma, ukienda Kondoa zabibu haistawi, ni Dodoma lakini. Ukienda Singida inastawi kati lakini. Lakini maana zabibu yenyewe inapenda joto unajua. Sio kwamba inapenda unyevunyevu wa mvua nyingi.
Na joto.
Inapenda jua na joto. Na tunaweza kusema kwamba zabibu kile pale.
Natakiwa
Sasa tulipokuwa tumeelekezwa walisema kwamba mabomba, kwa sababu sisi tunajitegemea, tutegemee serikali tupe mkopo la nini. Tuzame mfukoni tununue mabomba ya kwetu. Watu tunalishia maji kutoka pale mpaka hapa. Lakini lingine tukawa tunajaribu kushauriana na huyu jirani yangu kwamba kama itawezekana tuchimbe kisima cha kwetu. Lakini sasa kwenye kuchimba kisima unakutana na nini? Na gharama na pesa na wewe unakuwa huna. Lakini kama utaamua kuchimba kisima unachimba. Kama utaamua kusema kwamba wakuunganishie pale na wanakuunganishia pale.
au unakuwa unalipa kwa mwezi
Kwa hiyo unakuwa unalipa tu ile gharama ya uendeshaji ya umwagiliaji.
ya umwagiliaji.
Lakini hudaiwi na mtu yeyote. Kwa sababu yani ile huduma ya maji tu.
Jambo lingine la kufurahisha ni uwepo wa kiwanda cha kusindika zao la zabibu, kiwanda ambacho kimejengwa na serikali kadri tutavyoambiwa na huyu mkulima wa zao la zabibu. Na kiwanda kimejengwa hapa katika mashamba ya zabibu kwa lengo kwamba kuongeza thamani ya zao hili la zabibu mara baada tu ya kuvunwa. Mkulima anaweza vuna zabibu, matunda yake kapeleka kiwandani ambapo yanaweza kusindikwa na kisha mkulima akapata mchuzi na kuamua kwenda kuuza mchuzi wa zabibu. Ikumbukwe kwamba zabibu huharibika haraka mara baada ya kuiva, lakini endapo kiwanda hiki kitaanza kufanya kazi, mkulima huyo atakuwa anavuna zabibu hapa hapa zero distance, anapeleka kiwandani, zabibu inasindikwa na kupata mchuzi, ambapo ataamua aidha auzie pale kiwandani au apeleke kwenda kuuza sehemu nyingine, au yeye aamue kutengeneza wine. Lakini ndani ya mashamba haya pia tumeona kuna fursa kubwa, barabara kubwa sana ya kutoka Dodoma mjini kwenda Dar es Salaam, barabara ambayo muda wote kuna usafiri. Kwa hiyo pia hii ni fursa nyingine ambayo ipo katika eneo hili. Nje na hapo kuna miundombinu ya maji ambayo tunaiona, miundombinu ya maji ambayo maji yameshafika kabisa shambani. Ni swala la mkulima mwenyewe kuvuta maji, kuweka mipira na kuhakikisha kwamba anaweza kuunganisha maji katika shamba lake. Fursa nyingine ambayo tunaiona hapa ni mradi mkubwa sana ambao wa serikali ule wa BBT Block Farming ambao unawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kupata maeneo na kisha kuwezeshwa kupewa mikopo na kupewa masoko ya mazao ambayo wanaweza kustawisha katika mashamba hayo. Hayo mashamba yani block farms yapo jirani kabisa na hili shamba ambalo tumeweza kutembelea leo. Kwa hiyo tumejifunza kwamba hapa kuna fursa nyingi sana, kuanzia hiyo block farms kwa ajili ya vijana, lakini uwepo wa barabara kuu kwenda Dar es Salaam toka jijini Dodoma, lakini uwepo wa kiwanda ndani ya mashamba kabisa. Na haya yote kwa ujumla wake inatuonyesha kwamba hapa kuna fursa. Na hii ni AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Unavyoona hii zabibu. Hii ni zabibu ile wanaita table grapes. Ile ni zabibu ya matunda.
Okay.
Ni tunda, sio ya kutengeneza waini.
Tunda sio kutengeneza wine.
Kwa sababu kuna zabibu aina hizi.
Mbili.
Kuna zabibu ya matunda na kuna zabibu ya waini. Kwa hiyo ukiangalia hii zabibu hii.
Okay.
Hii ni table grapes.
Hii ni table.
Table grapes, okay. Na kuna ile sasa ya wine.
Kuna waini kama ndo hii hapa, ndio ya waini.
Okay.
Hapa jamaa kachanganya, kuna ya table na ya waini.
Kachanga. Na wine.
Unaona hiyo?
Okay.
Lakini kwangu yote ni ya waini.
Yote ya wine.
Sasa hii hapa ya table ya nani ya matunda, huwezi kutengeneza waini, haichachuki. Hata kwa dawa.
Haichachuki.
Haichachuki. Lakini hii hapa ni siku mbili tu. Ukishaikamua siku mbili, siku ya tatu shachacha, unakunywa waini.
Shachacha.
Labda kujue kwa wakulima wengi hapa Dodoma wanapendelea hii table ya kutengeneza ya kula au ile ya wine, ile zabibu ya wine.
Ya asilimia kubwa nategemea waini kwa sababu unaweza kusema kwamba zabibu ya waini kama hii tunaita zabibu nyeusi au nyekundu. Maana ina masoko mawili. Kwa matunda inaliwa sana.
Hiyo hiyo ya wine.
Hiyo hiyo ya waini. Alafu na waini yake inatembea sana. Inanunuliwa sana. Alafu kuna pia kuna kama aina tatu hivi ya zabibu. Kuna nyingine nyeupe. Nayo ni nzuri ya waini nayo. Nayo pia inalimwa kwa Dodoma.
Okay. Kwa Dodoma zaidi wanatengeneza wanalima ya wine kwa sababu ina matumizi mengi
Wanalima ya waini. Inasawi na matumizi mengi. Na soko lake ni pana.
na soko lake ni kubwa zaidi. Okay.
Kwa sababu mpaka unapeleka nje. Kwa tunapeleka Nairobi huko. Kuna jamaa kwa anatoka Rwanda, Burundi tunakuja kununua.
Wow.
Mm.
Wow.
Ni soko lake kubwa sana.
Soko kubwa. Jambo zuri. Tumezungumzia changamoto, ina maana nje ya umwagiliaji kama changamoto kwa sasa hivi, lakini pumping station ya maji ile pale, lakini nje hapo hamna changamoto.
Ipo pale.
Magonjwa ni mwezi wa pili ambapo unajikuta mnadhibiti magonjwa, sio?
Si kama unavyoona bila kupulizia dawa. Sasa unakuta kwa mfano mimi ningekuwa na hela tayari ningekuwa na maasha mtaalamu akaja kunifanyia survey hapa, kaambia natakiwa mabomba 12. Toka pale paka hapa kwenye ile pikipiki shambani kwangu.
Kwa
Okay.
Sasa ama bwana tayari tukawa tumeshakaa tumeongea nao kwamba kuna mpaka kule mwisho wa shamba na yeye bado hana mfumo wa maji, miundombinu ya maji.
Okay.
Pamoja na huyu mwenzetu mpaka kupanda juu kule, haya mashamba yameendelea mpaka kule hapo wameendelea wanalima.
Waendelee. Okay.
Kwa sasa hivi hii block hii hapa haina mfumo wa maji. Sasa ni juu yetu, unaweza tukakaa tukaungana sisi wenyewe.
Kama kikundi.
Kama kikundi tukaamua kuchimba kisima cha kwetu, tukaachana na haya maji yao.
sahihi na haya maji yao ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo sasa ni sisi. Sasa sana sana kinachotubana ni hela. Hakuna kingine hapa. Ni hela. Mimi ningekuwa na hela siku nyingi sana ningekuwa nishaweka mfumo wa maji.
Sheka maji. Okay.
Pia unaweza baada ya kuweka mfumo wa maji unaweza kulima na mazao mengine. Kwa mfano bustani.
Okay.
Unaweza kulima nyanya, unaweza kulima pilipili vizuri yani. Yaani unaruhusiwa kwenye nafasi kama hizi hapa, mche na mche. Unaona nafasi kama hapa. Kama utaamua kupanda zao lingine, haya matawi lazima yafungie hivi juu. Kwenye nyaya ya juu. Na maana waya ya juu kazi yake ni kufungia matawi yasilale chini. Kwa hiyo hapa ni hiari yako, unaweza kaamua kupanda zao lolote kama nyanya, na inastawi sana.
Sawa, kama nyanya
Na nilishawahi kufanya hivyo.
Okay. Okay.
Nilikuwa najaza gari hapa.
Wow.
Ala la la. Kwa hiyo sasa
Unapanda mazao yako ya bustani, shamba lako linaendelea, unavuna nyanya na
kwa mfano msimu wa masika mwezi wa pili, unaweza kusema kwamba mimi kuzalisha zabibu mwezi wa pili, hapana. Kwa sababu ya magonjwa nini? Alafu na zabibu yake inakuwa sukari iko chini, hata bei iko chini. Kwa hiyo napiga nini? Bustani ya nyanya. Kwa sasa nyanya huwezi kupiga pembeni.
unaweza katikati
Katikati. Katikati unamaanisha unafuata mbolea.
Unaifuata mbolea.
Sasa nyanya itakayotoka pale.
itakuwa ni
Nyanya nzuri zaidi.
Yaani unaweza ukatamani kwamba kwa nini siwe nalima zabibu na nyanya?
Okay.
Kutokana nini? Mbolea ya samadi Ni rafiki sana ya nani ya nyanya. Hata ukiulizia wataalamu, mbolea za dukani hizi kwanza nakausha udongo.
Okay.
Samadi yenyewe inalisha udongo. Hata kama wewe mgumu vipi, ukichimba hapa, yani ni palaini tu pamerojoka. Kisha tengeneza. Sasa unaweza kuona kwamba ndio maana kwamba udongo wa Dodoma ni mzuri. Alafu pia na samadi na uweze amini kwamba hii zabibu tangia mimi nimeanza kuilima, nilipokuwa nimepandikiza imefikia level kama hii, sikumwagilia maji mpaka leo. Mpaka leo unapoiona hivi haijawahi kumwagiliwa maji.
Hajawahi kumwagiliwa maji.
Kiacha mvua ya kuondoka.
Ni mvua tu. Na ni mvua tu.
Okay.
Na mfumo nilikuwa nimetengeneza, si unaona kama kuna kama mabonde hivi. Kuna kama hili hapa. Sasa bonde kama hivi inaponyesha maji
Yanatuama.
Yanatuama.
Unaona?
Sahihi.
Mimi hapa hii miti kwa sababu nimeanza muda kidogo. Yaani hasa wanaolima
Wanarudisha udongo.
lakini kwa na mpango wa kufukua.
Kwa okay.
Lakini sema kwamba sasa nimekuja kwanza kubanwa uendeshaji hela.
Uendeshaji wake.
Hela ndio imekuja kunigharimu, ndio maana nimeshindwa kuvuta maji, nimeshindwa hata kufanyaje? Kukua kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua, wakati huo nasubiria nini? Wanifungie mfumo.
Okay.
Nimeshaongea nao muda sana kwamba takufungia, lakini mwisho akaniambia wa sasa hivi bana nunua mabomba. Tulikubaliana na ndugu zangu hao tununue mabomba. Mabomba ambayo kutoka pale kwenye ile nani pale mpaka hapa tuliambia kama mabomba 12. Sasa bomba 12 na maji yanatawanyika kwa sababu block hii hapa mpaka kule juu ni ya mtu mmoja mmoja kutegemea daima. Kwa hiyo ni sisi kwa ni kuungana.
Kama mkanunua mabomba tu basi.
La sivyo tukaamua kwamba kwa upande wa mashariki kule kuna bado eneo kubwa tunaweza tukacheza biashara nao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa.
Yameisha.
Imepotea.
Ardhi ambayo inanyonya maji. Lakini bado inahitaji maji.
Okay.
Unaona? Na inapohitaji maji, inapohitaji maji kuna muda wa kuhitaji maji.
Inaleta lakini asituame.
Na kuna muda ambao hahitaji maji.
Haihitaji.
Kwa mfano, unaona zabibu kama zabibu, tunda lishafikia stage inaanza kubadili rangi, inaanza kuiva. Hata kama unamwagilia maji hatakiwi.
Simama. Okay.
Maji hatakiwi. Ukimwagilia itaiva vizuri, tunda litakuwa kubwa sana, itakuwa ina sukari. Haina sukari kabisa, ukila wewe ukupa huwezi kula.
Ndio maana ile hata zabibu ya mwezi wa pili ni kama inakosa soko kwa sababu
Kwa sababu haina sukari.
Inakosa soko kwa sababu ya nini? Ya sukari.
haina sukari.
Na wengi sana wanakwepa kutoa zabibu ya mwezi wa pili kwa sababu hata soko linakuwa hamna.
Hamna.
Alafu haina sukari. Hata viwanda watengeneza waini. Kuna nini wanaita nini ile ya kupima sukari. Lazima kuna level ya sukari. Sio kwamba imeiva tu basi.
Ah, inabidi
Yaani inakaribia mpaka kuelekea kwenye kama kusinyaa hivi. Unaishika hivi inanata. Hiyo ndo zabibu ya waini.
Okay.
Zabibu ambao wanauza matunda wakikupa, kwa sababu wao wauza matunda wanaangalia samba bado ina poda. Sio nzuri. Lakini waini zabibu kuna vipimo vyake, kuna kiwango chake cha sukari. Wanakuja kupima.
hiyo ndo wananunua. Kwa sio kwamba unaenda kuuza tu kumbe ile zabibu. Lazima ipime kwanza shamba.
Lazima waje wapime shamba.
Wanakuja shambani.
Wanakuja shambani. Wanakuja shambani.
Wapime kwanza hicho kiwango cha sukari inayotakiwa.
Hakuna msimu ambapo zilidoda kabisa. Hizi hapa zabibu ambapo wajasiriamali wadogo kama kijana wetu yule pale ameona fursa ya kuuza zabibu kando kando kabisa mwa barabara kuu ya kuelekea Dar es Salaam, na yeye ameweka zabibu zake hapa na anauza kila banchi moja, kila fungu moja kwa shilingi 2000. Tunaona mnyororo wa thamani, tumeona viwanda pale katika mashamba, tumeona hawa wajasiriamali ambao wanaleta zabibu na kuweza kuuza kando kando mwa barabara. Tumeona thamani kwa wakulima ambao wamewekeza katika mashamba ya zabibu, na hii yote inachagiza uwepo wa kauli kwamba tunaijenga kesho iliyo bora, building better tomorrow, kwa sababu mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo kuanzia yule aliyeuza pembejeo mle shambani, kuanzia kwa mkulima, yule mfanyakazi aliyofanya kazi shambani, lakini kuna hawa wajasiriamali ambao wamenunua mazao kutoka kwa wakulima na kwenda kuyauza pengine kwa walaji na wateja wa rejareja, lakini kuna viwanda mbalimbali. Kwa hiyo tunaona mnyororo wa thamani ukiwa unakuza uchumi wa Tanzania kupitia kilimo. Aje Farms, mashamba yanayotembea. Huyu jamaa endelea kuongea naye kwa sababu wale tupo, ina maana pia tulikuwa na ziara kutaka kufika pale BBT, lakini tumeona kama ule jamaa tunampigia hapatikani. Kwa hiyo tulipanga safari kwamba twende BBT, ina maana na wewe utakuwa ushatengeneza njia mzuri ya kuongea, tunaweza kuangalia namna ya kufanya nini ya Ya kuwasiliana hapo katikati. Hao wanauza matrekta.
Haya matrekta kwa ajili ya kukopesha
Wanakodisha?
wanakopesha.
Wanakopesha.
Wanakopesha. Oh yes, sorry, sikusikia vizuri. Nimependa ni fursa pia hatujaizungumzia uwepo. Kwa hapa kuna matrekta hiyo pale, kampuni ya kukodisha matrekta kwa wakulima, ambapo hiyo ni fursa pengine nyingine ambayo ipo katika eneo hili la mashamba ya blocks ama block farms hapa jijini Dodoma. Na hapa ndio tunaondoka ndani ya shamba hili kubwa sana. Kuna wakulima binafsi, kuna wakulima katika vikundi, lakini kuna ule mradi wa vijana kuwezesha vijana zile block farms ama BBT, kesho iliyo bora. Na hili ndio geti kubwa sana ambalo linaingia ndani ya mashambani. Katika ile eneo kama tulivyoona, hii ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kilimo, na kama unaona ni wizara, ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Ni Chinangali Block Farm Dodoma 1, ni mradi wa mashamba ya pamoja Chinangali BBT. Naona iko na agenda 1030, na tumetoka kutembea katika eneo hili ambapo tumeweza kutembelea mashamba ya wakulima binafsi. Tumeona shamba la zabibu, na hapa hii ni barabara kubwa kabisa kuelekea jijini Dar es Salaam, na hapa ndiyo barabara inayochepuka kutoka barabara kuu. Hapa kama unavyoona hii barabara kubwa kwenda Dar es Salaam kutoka jijini Dodoma, lakini hapa tunachepuka kuingia katika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya mashamba makubwa ya pamoja, block farms. Lile pale gate kama ulivyoona. Ndani ya eneo hili tunaona fursa nyingi sana, ikiwemo fursa ya uwepo wa makampuni ya kukopesha pembejeo hasa zana za kilimo kama matrekta. Wakati ujao tutaenda kuzungumza nao na kuonesha masharti yao yakoje. Lakini pia tumejifunza pale ndani kabisa eneo hili, tumeona jirani kabisa ama ndani ya eneo kuna kiwanda kikubwa kinajengwa cha kusindika zabibu. Lakini hapa pia kuna eneo ambalo limetengwa, eneo kubwa kabisa la mashamba makubwa kwa ajili ya vijana, wale vijana ambao wanawezeshwa mikopo na kupewa mashamba pamoja na kuhakikishiwa upatikanaji wa masoko ya mazao ambao wanastawisha ndani ya mashamba haya. Huu ni mradi maarufu wa Building Better Tomorrow au Jenga Kesho Iliyo Bora ama BBT. Na hapa ni eneo ambalo lipo jijini Dodoma, na tumeweza kuonesha ndani ya eneo hili pia kuna miundo mbinu ya umwagiliaji. Kwa hiyo mambo yote, uwepo wa barabara katika eneo hili, uwepo wa kampuni za kukopesha wakulima, uwepo wa miundombinu ya maji, uwepo wa viwanda, uwepo wa mambo mengi sana. Eneo lenyewe ni tambarare kama unavyotizama, yote inachagiza kwamba eneo hili kuna fursa kubwa sana. Wakati ujao tutakuletea pia vipindi mbalimbali kutoka eneo hili, na hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea, tukiondoka kutoka katika eneo la BBT jijini Dodoma.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo. Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.